Haleluya, mtu wa Mungu, ninakujia tena kwamba mimi unayeniona hapa kwa majina yangu naitwa Musa Julius, na mimi pia ni mtoto wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile wa kiroho, na kabla ya hapo niliwahi kuwa mtoto wa kiroho kwa wachungaji kama wawili hivi, kama wawili au watatu, na mpaka sasa ninasema mimi ni mtoto wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile wa kiroho. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ninaongea haya kwamba kwa hapa nilipofika na kwa uelewa huu nilionao na kwa imani nilionayo ambayo nimeitoa kwa kiongozi wangu Mbarikiwa Mwakipesile kwamba kwa sasa naona wokovu ni kila kitu kwenye maisha yangu, naona wokovu ni kila kitu kwenye maisha yangu, na hapo niko tayari kwa lolote, niko tayari kwa lolote kwenye huu wokovu, mtu wa Mungu. Na ninachotaka niongee kwamba kipindi hiki ambacho kanisa letu Kikosi Kazi cha Injili na kiongozi wetu baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile anapita ni kipindi cha giza sana, ni kipindi cha giza kubwa sana ambacho tunajua kabisa kwamba kipindi hiki sio wa kwanza sisi kupita. Kipindi hiki kiliwapata watu kadha wa kadha, kuna watu walipita kwenye vipindi kama hivi. Leo nataka nikuonyeshe Ayubu kwenye Biblia ambaye wakati mwingine huenda unamsoma lakini uelewi, ila Ayubu alipita kwenye kipindi cha giza kama hiki na alikilani sana kipindi hiki. Ayubu alikilani sana kipindi hiki, na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kujaribu kukuonyesha, hasa wewe ambaye unasema Mbarikiwa kapotoka, Mbarikiwa alikuwa akihubiri neno, sasa ameacha neno, Mbarikiwa amechanganyikiwa, kwa sababu unakuta kila mtu kwenye comment anaongea vile anavyojisikia, na hatuwezi kuzuia mtu uongee unavyojisikia kwa sababu umejisikia kuongea na unaongea vile unavyojisikia. Sawa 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 sawa, kwa vile unavyoongea unavyojisikia, na yanaongewa maneno mengi sana mengi sana magumu, amepotoka, amechanganyikiwa, huyu ni chizi, ana akili. Ila tunataka tukwambie ndugu, wewe mwenye akili na wewe ambaye sio chizi, haujachanganyikiwa, kwamba angalia kipindi kama hiki, msome, jifunze kwa Ayubu kipindi kama hiki. Ayubu alipokuwa akipita kipindi kama hiki, je, wakina nani ambao walisema Ayubu yuko salama? Wakina nani ambao walimtambua Ayubu kama bado ni mtumishi wa Mungu? Wote waliokuwa ni marafiki wa Ayubu, ni ndugu wa Ayubu, akiwemo hata mke wa Ayubu, wote nao pia walisema Ayubu, Ayubu kufuru, mwache Mungu huyu, ni bora ufe, ni bora ufe. Rafiki zake, ndugu zake kabisa, rafiki walisema we ndugu, kinachoendelea hapo, wewe ni muovu hapo, yani tayari umeshaacha njia ya Mungu, ndio maana yanakupata haya. Ungekuwa ni mtu wa Mungu bado yasingekupata. Mungu hawezi kuruhusu mtu wake yakampata haya. Ndio maana nataka nikusomee hapa kitabu hiki cha Ayubu 20. Ayubu 20 nitaanzia mstari wa kwanza. Haya maneno yaliyoandikwa hapa, aliyekuwa ambaye anaambiwa, aliyekuwa akiambiwa ni Ayubu, ambaye wewe leo Mpentekosti unamwamini Ayubu na unajifunza kwa Ayubu, unamwamini na unajifunza, na mpaka leo unaamini kabisa kwamba Ayubu alikuwa ni mtumishi wa Mungu na alikuwa ni mtu wa Mungu. Ila sasa alikuwa anaambiwa maneno haya kama hivi ambavyo leo unamwambia Mbarikiwa Mwakipesile amepotoka, amepotoka. Wewe unasema hataki kujifunza, hataki kushaurika. Hata hawa nao walimwambia Ayubu, hutaki kushaurika, hutaki kujifunza, wewe ni muovu tu. Nataka usikie Ayubu 20 anasema, ndipo Sofari Mnaamath akajibu na kusema, kwa hiyo mawazo yangu yanipa jawabu kwa ajili ya haraka iliyo ndani yangu. Mawazo yangu yanipa jawabu kwa ajili ya haraka iliyo ndani yangu. Tatu, anasema nimesikia maonyo yanayonitayarisha Yanayonitayarisha roho yangu nayo roho yangu nayo roho nayo. Nitarudia mstari wa 3, anasema nimesikia maonyo yanayonitayarisha, nayo roho ya ufahamu wangu nayo roho ya ufahamu wangu hunijibu. Mstari wa 4, je, hujui neno hili tangu zamani za kale? Anayeambiwa Ayubu hapo, hujui neno hili tangu zamani za kale? Tangu zamani za kale, tangu mwanadamu kuwekwa juu ya nchi. Mtu wa Mungu, najua hili neno unaweza ukalisoma hata wewe mwenyewe kwa muda wako vizuri kabisa. Anasema hujui neno hili tangu zamani za kale, tangu mwanadamu kuwekwa juu ya nchi. Mstari wa 5 anasema ya kuwa shangwe ya waovu ni ya muda kidogo, na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu. 6 anasema ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni, na kichwa chake kufikiria mawingu, hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Nao waliomwona watasema yuko wapi? Yuko wapi? Yuko, watasema yuko wapi? Yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani aliyekuwa akiambiwa haya maneno haya hapa kwamba shangwe ya waovu ni ya muda kitambo na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja. Aliyekuwa anaambiwa haya ni Ayubu. Ayubu ndo aliyekuwa anaambiwa na rafiki yake huyu hapa juu Sofari. Ni kwa sababu gani? Kipindi alichokuwa akipitia ni kipindi ambacho alionekana kapotea, alionekana kapoteza dira, alionekana kapoteza ramani, alionekana amechochola kuliko waliochochola. Sasa mimi nilitoka kwenye makanisa ya Kipentekosti na kuja kikosi kazi cha Injili kwa sababu ya haya ambayo Mbarikiwa anayasema na wengine wanasema kachochola. Yaani yale yale ambayo alianza kuyasema tangu zamani wakasema kachochola, na saizi anayasema yamemfanya aingie kwenye matatizo makubwa, yamemfanya aingie kwenye utata mkubwa, bado wanaendelea kusema kachochola. Lakini hayo ndo wengine ambayo tuliyasikia na tukavutwa tukasema huku ndo kuna Mungu, hili ndo neno la Mungu, hili ndo neno la Mungu. Ila ni kawaida sana kama Ayubu alisemwa kachochola. Ayubu huyu ambaye hata wewe unayenisikiliza unamsikiliza Ayubu na unajifunza kwa Ayubu na unaamini kabisa kwamba Ayubu alikuwa ni mkamilifu mbele za Mungu kama Biblia ilivyomsema, unaamini hilo. Lakini Mbarikiwa leo ambaye uliamini sana kwamba ulikuwa mtumishi wa Mungu, ulikuwa unafundisha neno la Mungu, lakini saizi umechochola. Angalia kinachomfanya achochole, kilichomfanya achochole. Je, ametoka kwenye yale aliyokuwa anahubiri zamani? Ameacha kuhubiri yale, unakuta ni yale yale anayoyaongea, ni yale yale, kama kuwasema watu, yani watu ambao wamekosea kwa mujibu wa maelezo ya Biblia ni vile vile. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na pia unapokuwa ukiongea pia, hebu jaribu kusoma na hivi, uwe unaangalia na uwe unapimanisha mambo, uwe unaoanisha mambo kwamba kati ya hiki na hiki, kati ya hiki yaliyomkuta Ayubu na yanayomkuta huyu mtu wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile, hivi utofauti umepishana wapi sana? Kwa sababu anayeambiwa haya furaha ya waovu, shangwe ya waovu, kwamba ni ya muda kitambo, ni ya dakika moja, na anaambiwa kwamba hata hivyo mtu wa namna hiyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Anayeambiwa ni Ayubu. Manake Ayubu alishaonwa kwamba ni muovu hapa na hawa watu marafiki zake hawa wakina Sofari, wakina Bildadi, waliongea mambo makubwa na magumu ya kujibishana na Ayubu. Mungu akubariki sana, ila uwe ni mtu wa kuyapima mambo na kuyafananisha mambo, kwa sababu hii Biblia ni mwongozo wa kila kitu cha mwanadamu anachoishi mwanadamu. Mungu akubariki sana, mtu wa Mungu. Amen.
Ungeweza, hata kama utashindwa, jua tu unaweza. Hata waliojaribu kubadilisha mambo.